الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد قبلتين، سنعيش مع هذا العنوان: عجبا ليوم القيامة، حسنات الولد لا تعطى لوالديه ولكن تعطى لغيره من الأجانب. حسنات الولد لا تساعد الوالد يوم القيامة، إنما ستساعد الأجانب. فيا عجبا ليوم القيامة. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakumbuka miezi miwili iliyopita nikiwa juu ya mimbari hii ya Qiblatain, nilikuja na mada yenye anwani unaweza kuwapandisha daraja wazazi wako wawili waliotangulia huko mbele ya haki. Na leo kwa mara nyingine ninakuja na anwani ya mada inayosema ajabu ya Kiyama, mema ya mtoto yasimsaidie mzazi, lakini yaje kumsaidia mtu baki. Namwomba Arrahman alladhi allama alquran aniwafikishe katika mada hii, tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, nataka angalau kwa uchache kabisa leo tuishi na siku ya Kiyama, na nitachukua pati ndogo sana katika siku ya Kiyama. Kama ua nitachuma kijiua kidogo sana katika bustani kubwa kabisa ya Kiyama. Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama. Ayu yaumin hadha, ni siku gani basi hiyo? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu wote watasimama na kusimamishwa mbele ya Allah, mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hii siku ya Kiyama? Fadhalika yaumaidhin yaumun asir, Hiyo ni siku nzito sana, hiyo ni siku ngumu sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri ndio hakuna wepesi hata kidogo. Ayu yaumin hadha, siku ya Kiyama ni siku gani? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ni siku ambayo ardhi hii itabadilishwa na kukunjwa kunjwa kama carpet au kama zulia na kuletwa ardhi nyingine mpya, bali hata mbingu pia zitabadilishwa. Yani ujio wa siku ya Kiyama katika kashkash zake, katika balaa lake, katika ugumu wake na uzito wake, Allah atabadilisha ardhi na mbingu kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Kiyama. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma tubla sarair, ni siku ambayo siri za watu wote zitafichuliwa. Allahu akbar. Kuna wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa vichwa vyao ni vya punda, mwili ni wa mwanadamu. Kosa lake nini? Ni mzee wa kwenda mbio msikitini, hata imamu wakati mwingine alikuwa akimtangulia. Kuna wapo watakaofufuliwa siku hiyo wakiwa katika maumbile tofauti tofauti. Kuna wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa matumbo yao ni makubwa, tumbo kubwa kama jabali. Kisa na mkasa huwa hawa ndio walaji wa riba. Subhanallah. Ni siku ambayo Allah anasema ndani ya suratu Takathur, latarawunna aljahim, moto mtauona live. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mbalimbali za Allah mlizopewa, kisha nanyi mkazichezea. Ni siku ambayo tutawaona malaika live. Ni siku ambayo moto wa Jahannam itawaita watu kwa majina. Tad'u man adbara wa tawalla, moto utawaita wote waliokengeuka, walioipuuza dini ya Allah wataitwa kwa majina. Tutasikia mungurumo wa Jahannam, tutasikia Jahannam ikiwaita watu kwa majina yao. Ni ndio siku ambayo jua itasogezwa karibia maili moja kutoka kichwani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atatuambia uzito wa siku hiyo, anatuambia manabii na mitume wote watachuchumana kuogopa. Ukali wa jua utakapozidi, watu watakwenda kwa Adam, wewe ni baba yetu, jiwe letu la msingi, mwanzilishi wetu, mzazi wetu, kila kitu chetu, tuombee kwa Allah tufanyie wepesi adhabu ya jua. Adam kwa lugha ya sasa atachomoa, atasema Mola wangu ninavyomjua sijawahi kumwona akighadhibika kama alivyoghadhibika leo. Siwezi kutia ulimi wangu, mimi mwenyewe nina langu, niliambiwa usile tunda nikala tunda. Nendeni kwa Nuh. Wanaenda kwa Nuh, wewe ni mtume wa kwanza uliyetumwa katika ulimwengu, tuombee kwa Allah tupe takhfifu ya adhabu ya jua. Nuh atasema Mola wangu hajapatapo kughadhibika maisha yake kama walivyoghadhibika leo, na baada ya leo hatoghadhibika tena. Siwezi, mtoto wangu alinikufuru na mke wangu, nahisi nami pia nitakuwa nina swali la kujibu. Nendeni kwa Ibrahim baba wa manabii. Watakwenda kwa Ibrahim, wewe ndo baba wa manabii, wewe ndo baba wa iman, wewe ndo baba wa aqida, wewe ndo baba wa tauhid. Ewe Ibrahim kipenzi cha Allah, mtume mtukufu baada ya Mtume Muhammad.
Ibrahim naye atasema hivyo hivyo, ndugu zangu, Mola wangu leo ameghadhibika, hatujapatapo kumwona akighadhibika kama alivyoghadhibika leo, na hatoghadhibika baada ya leo. Mimi mwenyewe nina ya kwangu, nilisema uongo mara tatu maisha yangu, maisha yangu. Mimi na wewe kwa siku tu, kamba nyingi, uongo mwingi, bla bla nyingi, usanii mwingi. Na Mtume alipoulizwa Muislamu anaweza kusema uongo, akasema hawezi kusema uongo. Nendeni kwa Musa. Musa, wewe ndo kalimullah, Allah alikusemesha live, wewe ulikuwa ukimsikia. Wakallama Allahu Musa taklima. Tuombe kwa Allah tuondolee adhabu ya jua. Ombi lao watu wote tutaungana, wote tunaomba takhfifu ya adhabu ya jua tu. Na hii ni trailer, picha ni bado ndugu zangu. Musa akasema mimi mwenyewe na majanga yangu niliua mimi mtu. Manabii wote hawa walifanya makosa madogo kiduchu kabisa kama wanadamu, lakini wamekwisha samehewa. Kasome katika Suratul Baqara, Al-A'raf, utaona Adam ametubia na Allah amepokea tauba yake. Nenda Al-Qasas, Musa alitubia kwa kuua mtu, Allah akamsamehe. Lakini wenyewe wanasema Mola tunavyomjua hajawahi kukasirika kama alivyokasirika leo. Hakuna anayeweza kutia pua leo hapa. Nendeni kwa Isa. Isa, tumekuja kwako, wewe ni neno la Allah, kalimatullah, wewe ni roho, wewe amekuumba bila ya baba. Tuombee kwa Allah takhfif. Anasema mimi mwenyewe nimeitwa Mungu, mama yangu kaitwa mama wa Mungu. Mimi mwenyewe ninaogopa, ninaweza nikawa na kesi ya kujibu. Mola wangu ameghadhibika ghadhab. Takuelekezeni kwa mtu ambaye mkienda kwake ombi lenu litakubaliwa. Idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa Muhammad, sayyidu sadat wa qaidu alqadat arrahmatu almuhda النعمة المزداة السراج المنير. نعم، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. Watakwenda kwa Mtume Muhammad. Mimi ni kijana, Sheikh Abdallah, niruhusu wakati mwingine nichomekee maneno ya kiujana ujana. Mtume Muhammad alikuwa ni mjanja. Mtume Muhammad alikuwa ni kichwa. Anasema yeye mwenyewe kila nabii alipewa dua tatu aziombe, tit for tat anapewa. Wenzangu wamefanya pupa, wameomba yote matatu, mimi nimeomba mawili, moja nimeificha baba kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kichwa si kichwa, ana akili, ana akili huyo. Yaani angelikuwepo leo tungemuta mtoto wa mjini. Sio kitu mtoto wa mjini, si unapata sifa nyingi eh? Allahu akbar. Anasema hiya laha wa ana laha, hiyo ndo ya kwangu mimi. Dua yangu nilibakisha maksudi leo nikijua kiyama ni siku ngumu, kiyama ni siku nzito. Twendeni, nifuateni nyuma, nyumati zote ndugu zangu. Wafuasi wa Nuh watamwacha Nuh, wafuasi wa Musa watamwacha Musa, wafuasi wa Isa watamwacha Isa, mpaka makafiri watakaa nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisema twendeni mpaka katika Arshur Rahman. Anasema nitasujudu sijda ndefu, kisha Mola wangu atanifungulia dua na uradi ambao maisha yangu sikuujua. Nitasema pale, Mola ataniambia Muhammad, yatosha, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utakalo utapewa, washfa tashfa, omba watetee, nimekukubalia uwe mtetezi leo. Atasema ya Rab, jua hii, maana jua itatuchapa ndugu zangu, kila mtu atakuwa na bwawa la majasho kutokana na madhambi yake, swimming pool. Kuna wale ambao mashallah Allah amewajalia Makosa yao ni machache, wingi wa kutubia, basi majasho yao yatakuwa kama kadumbukia katika swimming pool au katika bahari, jasho linamfikia katika usawa wa magoti yake. Yaani tunaonana kabisa, fulani majasho mpaka kwenye magoti, ana afueni huyu wa madhambi. Mwingine jasho mpaka katika kitovu, mwingine jasho mpaka katika koromeo, na wengine watamezwa na majasho yao, majasho ambayo ndiyo alama ya madhambi yao. Adhabu ya jua itasogezwa, ndugu yangu. Ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, kumbukumbu za watu zitarudi, memori za watu zitarudi, kila mtu atakumbuka yote aliyoyafanya. Leo ukiulizwa umekunywa chai gani ya rangi ya maziwa, sema sikumbuki, nimepagawa mjini hapa. Akhera utakumbuka yote uliyoyafanya, yote, dhambi ya kwanza uliyoifanya mpaka ya mwisho. Baba, picha utaletewa kama screen mbele yako. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa. Katika Suratul Fajri Allah asema yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo atakumbuka mwanadamu yote aliyoyafanya, lakini ukumbusho ndo hautomfaa. Kukumbuka kula kutomfaa. Ukumbuke usikumbuke, madhambi yako yapo pale pale. Ndugu zangu, uzito wa siku hii, yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake, pepo yake wa dunia na pepo yake wa akhera. Atamkimbia mama ambaye Bwana Mtume anasema pepo yako iko chini ya nyayo yake. Utamkimbia baba yako mzazi, wa sahibatihi wa bani, utamkimbia mke wako, utakimbia watoto wako. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku hiyo kila mmoja ana lake linalomshughulisha, kila mmoja kapagawa na yake. Walidhalika Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha alipomsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akisema, innakum satuhsharuna yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan, hakika yenu mtafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni peku, hamuna viatu, uratan, hali ya kuwa uchi wa nyama. Kwa taarifa yako, tutafufuliwa hatuna mavazi. Utasimama katika mizani, utapimiwa baba ngoma uko mweupe. Ghurlan, Bwana Mtume anasema mtafufuliwa hali ya kuwa hamjatahiriwa. Mkono wa sweta utarudi kama kawa. Tutafufuliwa hali ya kuwa ni tuko peku, hatuna viatu. Tutafufuliwa hali ya kuwa hatuna nguo. Tutafufuliwa hali ya kuwa hatujatahiriwa. Ni wachache kutoka kaburini, wakishatoka tu watafunikwa na mavazi ya dhahabu, watafunikwa na mavazi ya harir. Wachache, wengi tutakuwa uchi. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha akasema, ya Rasulullah, fama balu rijali wan nisa yanzuru ba'duhum ila ba'd, ewe mtume wa Allah, kwa kuwa tutakusanywa katika uwanja mmoja, mataifa yote, makabila yote, dini zote, rika zote, watu wote, tutakuwa uchi, hatuna viatu, sote hatujatahiriwa, wanaume wanawake tumechanganyika. Ya Rasulullah, sitakuwa aibu hiyo? Si tutachunguliana? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aisha, ya Aisha tu, al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik, ewe Aisha, ondoa wasiwasi. Uzito wa siku ya Kiyama, Ugumu wa siku ya Kiyama, heka heka za siku ya Kiyama zitapelekea kila mtu kapagawana yake, hatotazama maumbile ya mwenzake. Kisha Mtume anamwambia Aisha, hukusoma kauli ya Allah aliposema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja katika wao siku hiyo atakuwa ana yake yanampagawisha na yanamshughulisha. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, ni siku ambayo hakuna nasaba na hakuna kujuana. Nitakupeni hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema maeneo matatu network za watu zitapotea, maeneo matatu ndo watu hawatojuana, maeneo matatu ndo watu watapagawa zaidi. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni siku ambayo hakuna nasaba wala hakuna ukabila wala hakuna utaifa wala hakuna ubini. Fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Paragumu litakapopulizwa siku hiyo hakuna nasaba tena siku hiyo, wala hawatoulizana. Kutokana na uzito wa siku ya Kiyama, muovu atakaposoma rizalti zake, muovu atakaposimamishwa katika mizani, akaona namna anavyofeli, akaona namna anavyodidimia, atatamani kuleta watoto wake wote pale mbele, kama ana wake wengi, wake zake wote, jamaa zake, ndugu zake, marafiki zake, mamilioni yake anatamani ayalete pale yaweze kuangamizwa vyote, ili yeye aweze kujigomboa. Allah anasema wala yasalu hamimun hamima, rafiki siku hiyo hatomuuliza rafiki yake, wala hatomuulizia jamaa siku hiyo, hatomuulizia jamaa yake, ndugu siku hiyo hatomuulizia ndugu yake. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atakaribia, atapendelea, atatamani muovu siku hiyo, lau angelitoa fidia kwa Allah badala ya yeye kuadhibiwa kutokana na adhabu ya Mola wake, laiti angetoa fidia hawa wafuatao: bibani, watoto wake, wa sahibatihi wa akhihi, mke wake na ndugu zake, wa fasilatihi allati tuwihi, jamaa zake wote, kila anayemhusu. Lengo ni nini? Allah anasema kwanza, waman fil ardi jami'an thumma yunjih, atatamani kuwatoa fidia wote wanaoishi katika ardhi, kisha yeye peke yake ndiye aokoke, peke yake ndiye aokoke, aokolewe. Maeneo matatu ndugu zangu, watu hawatojuana katika siku ya Kiyama. Sikiliza hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Hakim katika Al-Mustadrak juzuu ya 5 kurasa 578, na aliyoipokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake juzuu ya 2 ukurasa 425. Hadithi hii pia baadhi ya wanawachuoni wameitia doa na dosari, akiwemo al-Imamu al-Albani, Ibn Abi Shayba, al-Imamu al-Baihaqi na wengine wengi wameisahihisha na kuitia nguvu hadithi hii ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona siku moja mke wake, barafu wa moyo wake, waridi la moyo wake, kipenzi chake Bibi Aisha, semeni radhiyallahu anha. Bwana Mtume alimuona siku moja Bibi Aisha analia kweli kweli, anamwambia ma yubkiki ya Aisha, kipi kinakuliza wewe Aisha? Mbona unalia? Nani amekuudhi? Nani amekukera? Nani amekukosea? Akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhakartu nara fabakaitu, nimeketi peke yangu nikitafakari Nikakumbuka moto wa Allah ulivyo. Moto nimeukumbuka na balaa lake na daraja zake. Miongoni mwa mioto kuna moto ambao ukiingizwa tu unashambulia moyo kwanza, unatafuna moyo wako. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna, malizia, fil hutama, twende, wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala alafida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Ni moto wa Allah wenye kuwaka waka, ni moto ambao unaanza kushambulia moyo kwanza. Aisha anasema nimekumbuka moto ya Rasulullah, nimejikuta nalia. Kisha akamuuliza Bwana Mtume swali, hal tadhkuruna ahlikum yawma alqiyama, ewe Mtume, je, wazazi wetu, ndugu zetu, ahli zetu, jamaa zetu, watoto wetu, vizazi vyetu tutawakumbuka siku ya Kiyama, au kila mtu ni kivyake kivyake? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amma fi thalathati mawatin, maeneo matatu, la yadhkuru ahadun ahada, hakuna atakayemkumbuka mwenzake yoyote yule, hakuna yoyote atakayemtaja wala kumkumbuka mwenzake. Maeneo matatu ni maeneo mazito mno katika siku ya Kiyama. Eneo la kwanza, inda almizan, pale mizani itakapowekwa. Duniani kuna mizani, hakuna mizani? Duniani kuna mizani, hakuna mizani? Kuna mzani wa kupima mchele, unga, nyama, lakini akhera kuna mzani, ukubwa wake, hajmi yake, uzito wake na habari zake hakuna ajuaye illa Allah. Ulamau ahli sunna wal jamaa wakaja kuikhtilafiana kinachopimwa ni nini. Wako waliosema mtu mwenyewe ndo atakayewekwa mzima mzima na kilo zake. Wako waliosema hapana, faili lake ndo litapimwa. Wako waliosema hapana, ni matendo yatakayopimwa. Na mzani umethibiti ndani ya Qur'ani, ndugu zangu. Allah katika Suratul A'raf anasema nini? Anasema walwaznu yawmaidhinil haqq, na uzani, mizani siku ya Kiyama ni jambo la haki. Akasema tena Allah jalla fi ula katika suratu Al-Anbiya, wanadau al-mawazin al-qista liyawmi al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa in kana mithqalu habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Wanadau almawazin alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mizani ya haki siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitudhulumiwa chochote. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha, ikiwa mtu atafanya jambo dogo sawa na udogo wa mdudu mchungu, tutaileta siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, yatosha mimi Allah kuwa muhasibu na mkaguzi mzuri wa matendo ya waja wangu. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo kila mtu atapagawa, kila mtu atachanganyikiwa, hakuna atakayemtafuta mwenzake wala kumuulizia ni eneo gani. Ndugu zangu, eneo gani? Pale katika suala zima la mzani wakati wa matendo kupimwa. Yaani leo duniani tukiwa unapimiwa, unakuwa Uko makini sana usije ukapunjwa, sio? Sasa akhera si kupunjwa, akhera unataka kujua unaibuka kidedea mshindi au wewe ni mtu wa motoni. Pale katika mzani sasa ndio mzazi atakwama. La ilaha illa Allah, mzazi atakwama. Subhanallah. Ngoja nimalize haya maeneo matatu alafu twende. Mzazi atakapokwama sasa akaambiwa tafuta walau jema sawa na mdudu mchungu, jema kidogo tutubusti angalau eneo la thawabu na mema, mzazi uende peponi. Ndipo atakapoanza kuhangaika mzazi, atatafuta watoto wake na namna gani watoto watawatosa wazee wao. Mema yote walionao watashindwa kuwasaidia wazee wao, lakini mema na mazuri na thawabu zote zitachukuliwa na watu baki. La ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah. Eneo la kwanza ni eneo la mizani, mpaka mtu ahakikishe kitabu chake, maana kuna mambo matatu kule. Ama upewe kitabu kwa mkono wa kulia, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia huyo ndio atapeta mambo yake supa, atahisabiwa hisabu nyepesi kabisa. Alafu hali ya pili, mtu atapewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Atalalamika, majuto ni mjukuu, kalimati ya ret matibni bait. Na ikaja tena katika suratu Albalad, fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Kwa kila mtu atakuwa makini na amechanganyikiwa na hatomkumbuka mtu katika eneo la mizani, mpaka mtu ahakikisha amepewa kitabu kwa mkono wa kulia au atapewa kwa mkono wa kushoto. Staili ya tatu, atapewa kitabu nyuma ya mgongo. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, sio? Wa yasla sa'ira, sio? Mpaka atakapopewa kitabu kwa mkono wa kulia. Na ukipewa baba kitabu kiko wazi. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Yani hakuna pa kukimbilia. Yani usije ukasema natia kwenye kwapa nitaenda kusoma peke yangu. Habari hizo hamna, utakuta iko wazi. Katika suratu Al-Kahfi anasema muovu, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki hakijui kidogo wala kikubwa. Hata ile dhambi ya kukonyeza jicho kwa yule binti imeandikwa. Hata chatting zangu za usiku, love you, love you too, me too, me three, me four, zimeandikwa. Mali hadha alkitab, kitabu hiki na nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha kidogo wala kikubwa isipokuwa kitabu hichi kimenoti. Subhanallah. Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote walioyafanya ndani ya kitabu hiki. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako mlezi hatomdhulumu mtu yoyote. Kwa hiyo pale mtu atakapopewa kitabu kwa mkono wa kulia akapata result zake, atatamba mtu, atatamba mtu, haumqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Akili imerudi, network imerudi hapa, iko barabara. Jamaa, someni kitabu changu, someni result zangu. Nilikuwa naamini Mola wangu asingeniangusha, nilijituma kupita maelezo, nilijizuia. Mimi nilikuwa handsome Wakati mahensa mwenzangu wanarukaruka, nikasema nakandamiza nafsi na nakandamiza ujana wangu. Ha umqra'u kitabia, jama someni, jama someni kitabu changu, angalieni resulti zangu jamani. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa nina yaqini ya kuwa leo ningepata mahisabu mazuri. Allah atasema nini? Fahuwa fi ishatin radiya. Idha kanat al'ishatu radiyatan bika fama balu man ya'ishu fiha au man ta'ishu fiha. Ikiwa Allah anasema yeye ataishi katika maisha ambayo maisha yanafurahia, maisha ya akhera mazuri yale yataridhia na kufurahia wewe fulani bin fulani uishi ndani yake. Ndipo akasema mwana wa chuoni mmoja, ikiwa maisha yatafurahia ya akhera wewe kuishi ndani yake, niambie furaha yako baada ya wewe kushinda.